What you do, bro.
Yeah, thank you very much. Na ni wasifu mzuri sana umenipa. Kwa majina naitwa Bluesmile Hassan. Mimi ni mwanahabari wa digital media. The first ama it's among the first university medias yenye ina focus na students wa university. Na tulianza tu mchezo mchezo and now we are here mpaka tumepata platform hapo manze. Shukran hadi tuna interact na veteran journalist kama Ujo wangu manze.
Manze, manze.
So it's quite a journey, but experience imekuwa poa na tuna enjoy. So on my names, kama nilivyosema, my name is Bluesmile Hassan. I'm a media personality. Pia I'm a student, I'm a child, I'm a son, I'm a cousin, I'm a brother to amazing people out here. Na I'm a third year student I'm now going to my fourth year at Kenyatta University. I do a Bachelor of Arts degree in English Literature. Yeah.
Life ya kampo imekuwaje kwa hiyo miaka 3?
Life ya kampo imekuwa learning juu every year ni different. Like nilipokuja first year nilikuwa kinda naive, but I did some two or three stuff. Second year ilikuwa more of exposure ndio imecome. Third year ilikuwa more of implementing. Then fourth year sasa tuna hope itakuwa best.
Ukweli.
Yeah.
Tuambie sasa kuhusu hii moment yenye mlikaa chini mkaona kimchezo mchezo mwanzishe online ama digital media. What's the gap yenye mliona iko and why did you decide mwanzishe?
The gap iko ni most of these mainstream media zina focus on outside news. For a student news kufika pale kwa mainstream lazima ikuwe ni news kubwa ama ikuwe mbaya sana. So like we decided that we have a lot of good things that are happening, and most of hawa wasee wanataka kutoka kwa mainstream maybe ni ngumu sana. So when I joined first year, I started with YouTube, and then when I learned a lot. Kuna YouTube tulikuwa tuna interact na kina Nagunwa, Wagwena and many other. So Wasike and I, Wasike is my co-founder. Wasike and I tuli realize enye hii Kenyatta University is like a whole country by itself, because we have sports, we have politics, we have outstanding students, and basically we could get those news. Tukuwa na ma celebrity, most of the big names za TikTok zimeanza hapa KU. So like it was like a whole nation by itself that required a media yenye ina focus tu na students. Then pole pole Wasike and I tulikuja tukaanza, tulianza tu na templates za Canva. Zilikuwa zinakaa vibaya, but the love was immense, the support was immense.
The students appreciated ile yenye now we have an online media ama digital media yenye ina keep ikipeana stories zetu zenye kufika mainstream.
News.
Mainstream wanachagua ile yenye maybe ni kubwa ama ime make news sana, so hawa wengine wenye hawapati platform wanaipata sasa.
Sasa wanapata na unajua students wanapenda vitu interesting. So like lazima tu evolve na times. Hata mtu akianza means tukianza si kama venye sasa tuko juu, vitu zina evolve. Unaona sasa kuna Gen Z na Gen Z wako na preferences zao. So like lazima tu conform tukue hiyo level ya Gen Z wanataka nini, vitu kama hizo.
Ukweli.
Yeah.
So uvijana ni kupashana moto, like tuna keep tukisukumana, itajipa itajipa, tusukume. So nyinyi mmekuwa wawili na mmeshikana, mmekuwa mkishareaje roles and how do you ensure kila mtu ana offer his best ama his all kwa kazi yake ya hiyo ya digital media?
Yeah, tulianza wawili, but tuko na team of 10 sahii, but basically we've been the main people, Wasike and I. So mimi ndo I'm the face of the media, and most of the time unaweza nipata ground doing interviews. Wasike is more of the technical part, like yeye ndo ana manage programs, yeye ndo ana make sure that template iko up to date. Yeah, tuko na many features zetu. So Wasike is the guy, the technician. So shout out to Wasike be there.
Kabisa, kazi safi. Bado we ni myoung, ndio unaingia fourth year na nasikia una dream sasa za maybe kuingia pia katika fani ya politics za nchini Kenya. Tell us about that, bro.
Yeah, tunasema say leo ni International Youth Day.
Leo ni international
Na youths have actually a potential. So mwanadi tuko na ma CS ma youths. So sisi kama ma youths tuko na
Si ma nimeona kaa ni mmoja.
Ay,
Sasa ma tunataka sasa 2027 nyinyi muingie mchukue hizo positions.
Tuko na Exactly.
Tuone na sasa ma.
Ma lazima ma wakuwe sasa. So sasa tuko na CS mmoja youth, very a young person, tulikuwa tunamsikiza pale kwa vetting manze, quite a brilliant mind. Na sisi sasa Tunajipanga. So I'm from Kilifi, Kilifi North pale, and one day I would like to represent my people from Kilifi North at the parliament as an MP. So kuanzia huko sasa, lakini kabla tufike huko, you have to build a foundation. Hata kabla KYU 24/7 ijulikane, we had to start na kimchezo mchezo. Now yangu si kimchezo mchezo, no, it's a serious thing. I want to start as a non-resident congressperson aspirant.
So why do you think that wewe katika kuanzisha siasa zako za Kilifi, KU is the best place to mold you? But then we've had a lot of politicians who've come from KU. Look at people like Isaac Mwaura, who is now a doctor, CBS, he was from KU. Look at leaders like Gladys Wanga, she was in KU. We look at people like the chair wa finance committee za bunge, Ndindi Nyoro. Yeye venye wewe ulikuwa unaanza KYU, yeye alianza na hoteli hapa KM. Comrades wamekula. Right now he is among the best performing MP. So dream yako iko valid. So why do you think this is the best place? Why would you encourage mtu mwingine aanzie hapa? And why do you think kuna gap kwa non-resident?
Unajua, as a leader kazi yako ni kurepresent. Ni indirect democracy, na for you to represent someone lazima kuwe na problem, and wewe as a leader you need to understand, you need to be part of the problem and look for solutions. Mimi nimeka from non-resident, kwa non-resident kuanzia second year, third year na sasa naenda fourth year. I understand the problem of the non-resident students, and being in the media front has exposed me to a lot of this problem, because kwa media, Ojwang, wewe ndio unapigiwa simu shida ikitokea. I saw you in KM wakati kulikuwa na those unfortunate deaths pale.
Manze. Hadi polisi wote ni wewe wanapigia.
Wewe ndio unapigia juu wana believe. So the same problems kukiwa na, tuseme students amekuwa harassed pahali, let's say labda kuna some gate security people, kuna kidogo tabia si mzuri, wanaanza kuharass students, I'm the first person to be called. Kukiwa na shida barabara, hata sasa KM tunasumbuka na barabara.
Manze, wameanza kupush, but niliwaambia that murram kama barabara inatoka kwa MP haifai kuwa murram.
So
Hiyo barabara imekuwa na pesa twice.
Haifai kuwa murram.
Barabara ya kutoka KU, KM, Kiwanja mpaka Northern Bypass.
True.
Hizo vitu pia nyinyi mmekuwa mkipush. We've been with you guys huko kwa ground. Ehe, ulikuwa unapenda kuhusu hizo shida. Those are the places zenye unataka kuwa non-resident to represent.
It's so unfortunate tunapata paka wakazi wa KM mwenyewe ndio wanaenda kutengeza hizo barabara, na kuna MP Mwafrika. In fact, we should call him up. Kangi has been on the front calling this guy up, and it's very unfortunate.
We've been doing that daily. Watu tunamuongelesha mpaka yeye Mwafrika, yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kangi can confirm that we were telling him atuchukui kama ni murram. Sasa MP akiweka murram na MCA ataweka nini?
So unfortunate. So tunataka hiyo barabara iko na lami ama cabro. Wa make sure na it's something tumekuwa tukicall, hadi wewe umekuwa hapo, ume attest we've been calling for this thing every day na vitu hazichange. Na right now kukinyesha KM, so unfortunate, lazima sitaki kudigress kutoka kwa barabara juu it's something that's so personal to me, juu let's say you've done a white outfit na kumenyesha, so just a little accident na umeharibu luku mzima.
Na unaenda field shughuli ya news.
Exactly.
Utafanya matope.
Utafanya nini? Na si ni mbali kidogo na penye umetoka.
Ushawahi tembea kukiwa na jua time ya vumbi?
Hey.
Ayo unatokaga huko kama uko na makeup. In fact, time dust iko mingi, my lady mwenye nifanyia makeup katika Art and Culture Monday anapataga kazi kubwa sana juu kwanza aanze kunipanguza panguza dust, ndio sasa aanze kufikiria venye tutaweka foundation ingine. Na umetoka tu hapa tu.
Exactly. Hapa tu KM. Na pia the problems za watu wa KM, mara zingine kuna mlipuko wa magonjwa. So we need our food outlets, our eateries to be up the standards of health recommendations za standards za Kenya. So those are some of the issues that nataka ku advocate as a person. Na they have been so personal to me. That's the reason why I'm contesting for this seat, so that I can start representing students, wasaidike sana.
Manze, all the best in your political career. We hope after September, my director and producer, tutajua venye tuta increase debates. We've noted pia kuna niche hapo hivyo kwa vijana that debates hazifanyiki campus, Zenye ziko nini, so watu wanachaguana tu, hawajui. Prepare for that so that by the time tunafika hapo hivyo, utauza manifesto venye inafaa na urepresent fiti.
By the watu hadi wamenituma, unajua wanasemanga KYU tutengezee presidential debate, but na feel unajua KU ako so involved. So I think tukipata KUTV ikicome through ikifanya hizi events, hizi debates za presidential na non-resident, juu kuna most of the time thing with the KU politics, how to say, zina go for tribal politics.
We'll do that.
You end up electing someone because mnajuana ama you feel like your community is little represented hapa nani, so you push someone, but maybe this person ako tu pale ceremoniously kuketi tu ajulikane ana represent this community, while ukiingia non resident ama any other position, you are supposed to work for all those positions. Hii mambo ya, I think, regional balance ni ku make sure that every community is represented, but watu ni important sana ni watu wenye your electorates, yeah.
Our promise to the youths, not only from Nairobi and KU, but of this country, is that when we were doing the appraisal reports for this year and deciding that Ojwang Mariam is the best person to replace Karen Blessing for art and culture, it was our promise that we will get more involved in our youth's affairs. That is why from September we will find ways venye tunaweza tengeneza hizo presidential debates so that we can take this conversation a notch higher. We want leaders from KU wakuwa wanajulikana Kenya mzima. But kuna shida ambayo sisi kama vijana ndio tunaweza solve. Na ndio nilikuwa nataka nikuulize, what do you think are the best ways to bridge the gap between the mainstream media and now the digital media? How do you think the two can work together ndo tupunguze hiyo gap?
I think already gap imeanza kupunguzika. Uliona wakati wa maandamano venye watu walikuwa na makamera wengi sana. Kuna the latest process tulikuwa na wanahabari wengi kuliko hata waandamanaji.
Waandamanaji.
So yeah.
At one point waliandamana after polisi, imagine polisi anarusha tear gas hapo kwa wanahabari, alafu anatuambia wanafanya kazi yao.
Man.
Kwani sisi tunaenda maandamano kufanya nini? Tunaenda kazi pia.
So sad. Na pia kulikuwa na ile incident ya Teke, niliona mashoalta hapo kiasi ya polisi alikuwa anapiga journalist nini na kuna press jacket. So ni vitu zenye zinatukasirisha sisi kama nini watangazaji wadogo. Tuna imagine if mtangazaji mkubwa anajulikana na hadi ako na press card.
What about manzi?
What about sisi wenye tuko tu digital na hatuna hata press card? But the gap, tukiangalia sasa on the gap, I love how to make I'm actually the first person to do a university news for students. But right now, ukienda in every institution, I think 50% of them wako na university press. Yenye ni for students. Most of them labda walikuwa wanaangalia wanafikiria a big media house, but you can even start. Actually, my studio is my phone. So like many people, you just some little knowledge, some little skills, and then you can start off. Hadi hapo KU tulikuwa mimi peke yangu. Right now kuna some media za cropping, and I'm very happy because I've inspired such people, and I've actually been inspired by mainstream, and many people are being inspired. So youth should take, kitambo ilikuwa ni quite hard kustart a media juu you had to look for a website, you had to look for already set up cameras.
Cameras bigi bigi, lazima ukuwe na editors, lazima ukuwe na workstation.
Lazima uko, ilikuwa ni vitu mingi, ilikuwa na vitu mingi sana. But right now you can do it with the phone. Pia like you don't have to look for hizi majina ama zinaitwa hizi website. You can even do on X, Facebook. In fact, Facebook is so underrated, but it's one of the best news platforms. And then you can do it on Instagram, like the guy Nairobi Gossip. And you can also use TikTok. TikTok is one of the best because TikTok haitegemea algorithm kali,
Ni content kali, itaenda tu.
content kali. Alafu unajua pia TikTok ni ina reach wase wengi, especially watu wenye wako tuseme different part of the country. So maybe nikienda Instagram nitapata Nairobi peke yake, X maybe Nairobi and its environs and major towns, but TikTok hadi watu wa ushago wanaona TikTok. So if we can use this platform, and this is how we are bridging the gap using this platform. Right now I was in a podcast last week. Na there are media students who are in their second year, third years, and already wame take up hizi podcast. So it tells you that venye kunaenda watu wamechangamka sana.
Tunajua watu wamebaki kwa TV sana. So sisi hatushtuki, nyie endelee kubaki kwa TV na sisi tuna take up.
Kweli. Mnaendelea. At the end of it all, fagia kwako, nfagie kwangu, and the whole world will be clean.
Exactly.
CA ama Communications Authority hupeana press cards sana sana kwa watu ambao ni freelance wamejiandikisha ama ni mainstream media, but nimesikia ukisema pia hapa kwa digital media na online media watu hawana press cards.
Press cards.
Kwa nini Media Council of Kenya bado hawajawapee? Umeshika? Ukienda pale hivyo wanapeana reasons gani?
Yeah, exactly.
And do you think it's important kila mtu hapo hivyo kwa hiyo space apewe? What do you think the criteria should be? Juu watakosa kuwapatia hizo press cards. Media Council wakosa kuwapea press cards juu nyinyi ni digital media. But that has not stopped you guys from doing that journalism work. So how do you think mnaweza patana mahali ndo hata nyinyi basi mpate press cards? Wewe ulishapata, what would you like to tell Media Council of Kenya ndo upate? Juu whether uko nayo ama hauna, you still continuing with the work. So mnapatania wapi katikati ndo kila mtu asaidike?
Yeah, exactly. So actually hadi ukiongelea hiyo ndo nilikuwa nafikiria hadi ni I call the Communication Authority of Kenya ndo watu watupe hizi, because we actually doing a good work, a very good work.
Do it now.
Ukiangalia sisi kama digital media, we are covering stories hata hizo huko ndani ndani, hata mainstream haifiki. Mainstream inafika huko, inafika mara moja moja.
Deep in mashinani.
And it's my humble call to the Communication Authority of Kenya and Media Council of Kenya, kindly tutambue, because mimi mwenyewe sijafika kwa ofisi zao niombe press card, but mi nakuanga na dream kwamba nikimaliza my course then I'll do a short course ya journalism, but hiyo haijaini stop kufanya kazi.
And Media Council of Kenya.
So basically tunataka tukuwe recognized hata sisi.
So sahii bado hauja graduate, but bado uko na digital media, meaning there are other students who are still practicing this journalism na wao ndo wanaingia huko kwa community.
Sija graduate.
There is a provision ya freelancers kupata press card ya Media Council of Kenya, but they also require hizo degrees. Challenges mnapitia ni kama kukosa hiyo kitu.
Exactly.
But napenda vile umewa call out, so let's do this. Jipigie man, campaign one more time, ulianze mapema, one more time, na useme kwa heri zako. But kwa hiyo kwa heri zako, tuko na segment yenye tumelaunch leo officially, inaitwa Lines za Kikwetu. Kwenye Lines za Kikwetu, what I need you to do ni utupee maybe a proverb or a saying ya kwenyu sasa Kilifi, sawa, in your own language, alafu uta translate.
Ya kwetu Kilifi. So I do my campaign first and then
Anza na campaign
so beautiful people, my name is Bluesmile. I'm the non-resident congressperson aspirant, and I've been doing a lot for you guys, even in the media space. And right now, I'm calling out everyone, I'm usually elected by male students who are living outside. So I'm calling out, let's unite in this journey. Let's make Kenyatta University non-resident once more. And with me, I'll be championing for the ambulances to get to KM whenever we get sick. I'll also be championing for equality. Most of the time, non-resident congresspersons have been focusing on KM alone. Right now, I want to focus with Kihunguro, Ruiru, Kahawa West, Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, and even Membley, and every environment non-resident. Every student deserves a better non-resident. So it does not matter where you're coming from, whether you're in KM or in Kihunguro or in Membley, you will have an equal chance and equal representation with me. Yeah.
kabisa. Hiyo manifesto inaweza. Ngure, we should seriously make sure nini inaanza mapema, the presidential debate, so that we can work with all those coalitions zote, tuone nani ndo kusema. Let students get to know these leaders.
Yeah.
Something happened after the Duale bill that president siku hizi achaguliwi na watu. Unajua kitambo siasa za kampo zilikuwa president anaingia ajitafutie, si ndio?
Zilikuwa siasa.
Sasa hizi si siasa, watu kama nyinyi ndio mnatafuta kura, the congresses, alafu mnaenda hapo hivyo mnachagua.
Exactly.
What informs the decision yako wewe kama congress wa non-resident kwenda kuchagua the executive?
Apart from sisi. Unajua sisi ndio tunafaa kukuambia sisi tunataka huyu. So what informs that decision?
Exactly. But mimi as an non-resident siko in a position kukua kwa ile elective council. Wenye watakuwa ni school congress persons na delegates.
Utawachagua.
But I think kitu ina influence, siwezi waongelea, but they have made a very bad decision of late. They've been electing, giving us presidents who are very incompetent, presidents who are not popular with the people. So this time, I was in quite a higher office and we were discussing about the Duale bill, and we were calling for the ruling party to take this to the parliament and scrap off the Duale bill. But Duale is telling us that with this bill, every community will have an equal chance of being in power. We are not after community. We are not tribal.
We are after democracy.
We are not tribal. We are after, tunataka vitu zetu zisikie, our issues to be solved. Because right now, you have an issue, you call maybe a person at the SGC. What they do, instead of solving the issue, they call the person, they talk, anabaiwa chai, ananyamaza. So, but you don't have watu wenye wanashtua au wenye wako juu.
I wonder Babu Owino ni nini wanafanyaga hiyo bunge kama kutoka 2016 hadi wa leo the Duale bill is still in.
Kuna wadosi wameishikilia juu. I was in talks with Manyara and the Saruni and hawa watu wamepeleka hizo petition I think mara 8, but kuna mtu anafinyilia tu pale pale. So like ni mbaya.
Unajua vile itaisha. Haya, tufanye hivi, tuingie Kilifi.
Kilifi.
Lines za kikwetu.
Kichonyi. Samchonyi, amchonyi. Mniruhusu tu niwasalimie watu wa kwetu.
Endelea bro.
Haya. Hello.
Oh, usiendelee uende sana. Utoke Chonyi uingie Uluyani.
Itoke Chonyi.
You have 30 seconds for that.
30 seconds, 30 seconds.
A minute basi.
A minute.
A minute, kwa hiyo minute ubig up wase na umalizie show.
Ni
Nataka umalizie hii segment. Oh, okay, there's one thing I would love from online. We're trying to bridge the gaps, ndio? So tungetaka more people watoke huko digital media na wapate chances za kuingia mainstream media. So ukimaliza lines za kikwetu, hiki kipindi ama hii sebule, wewe ndo unaimalizia sasa.
Kipindi.
Good.
Sawa sawa.
Twende kazi.
Haya, twakwehu mnambadze fwa Hassan Lewa nambola Kilifi, Kilifi no tawa kwe ni chonyi kwe ni bungu na henza sana. So kokosi mriko manya kalabe mina henza. Yeah.
Haya, sasa na translate.
Watu watu kwetu wa Kilifi, Wachonyi, mimi ni Hassan Lewa, Bluesmile, na popote waliko wajue nawapenda.
Kabisa. Wacha nisome feedback alafu funge hii sebule utupeleke break. How is that?
Sawa sawa, tuko sawa.
Good. So naanza na Facebook. Facebook kuna jamaa aitwa Brian Muo. Anasema salimia Hassan sana. Brian ni very influential, amekuwa KUTV pia. Kwa social media ako very fit, ako huko Twitter anafanya mengi. Tuko na feedback ingine kutoka kwa Wagwena Foundation ambao wana wish vijana Happy International Youth Day. So Wagwena Foundation wanasema there is fountain of youth, it is your mind, your talents, the creativity you bring to your life and the lives of people you love. When you learn to tap this source, you will truly have defeated age. Happy International Youth Day. Hao ni Wagwena Foundation. Natoka hapo hivyo, kuna ingine hapa hivi haisomeki fiti, lakini ndaisoma fiti. Ni ya Njeri, ni kusomeka haisomeki, ni kusomeka haisomeki. Good, imeshafika. So Njeri anasema hivi: we are behind you, Mr. Bluesmile Hassan. You are doing a good job.
Hey, thank you, thank you so much, Njeri.
Now, sasa hii tutafanya hadi juu ya Njeri, right? Malizia sebule, tupeleke break, alafu ombe Mungu one day, one time, kwa sababu art and culture is a show, a legendary show that will always be there. Ningetaka one day, one time bro, nikuone this side of this seat.
Hosting this particular show.
Amen, amen, amen.
See you, tupeleke sebuleni.
Au sio, au sio.
Tupeleka hiyo time.
So beautiful people, beautiful people out there. This has been an interesting show, a wonderful show. I've been the guest, but miraculously, I'm the one hosting right now with Ojwang Miriam over here. So it has been a wonderful moment. We've learned a lot, and I really love the segment ya lugha za kikwetu. So see you at a different time, but the show will be with Ojwang Miriam after this.
Mariam.
We'll be with Ojwang Mariam after this short commercial break. Wewe usiondoke, usiondoke, usiondoke. Keep it.